Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie, utuwezeshe. Sisi ni watoto wako, tunahitaji msaada wako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, kila roho zote chafu, malkia wa kuzimu, chifu wa kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunawafunga kwa jina la Yesu Kristo, tunawafunga na kazi zao, tunaharibu ufalme wao, tunaharibu mamlaka yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunawasha moto usiozimika kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Tunaachilia radi katika ulimwengu wa roho kama jinsi maandiko yanavyosema katika Samueli, tutawapiga kwa radi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Kichwa cha somo kinaitwa maombolezo, tena maombolezo wakuu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kujifunza katika Ezekieli sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tutaenda taratibu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tena waombolezee wakuu wa Israeli usema, mama yako alikuwa ni simba mke, alijilaza kati ya simba, kati ya wana simba. Aliwalisha watoto wake, alimlea mtoto mmoja katika watoto wake, akawa mwana simba, akajifunza kuwinda mawindo, akala watu. Mataifa hao wakapata habari zake, akawanasa katika lima lao, wakamchukua kwa kulabu mpaka nchi ya Misri. Basi mamaye alipoona kwamba amemngojea na tumaini lake limepotea, akamtwaa mtoto mwingine katika watoto wake, akamfanya mwana simba, naye akaenda huku na huko kati ya simba, akawa mwana simba, akajifunza kuwinda mawindo, akala watu. Akayajua majumba yao, akaiharibu miji yao, nchi ikawa ukiwa, navyo vitu vilivyojaa kwa sababu ya mashimo kwa mungurumo wake. Ndipo mataifa wakajipanga juu yake pande zote, nchi zote, wakaunda wavu wao juu yake, wakamnasa katika riba lao, wakamtia katika tundu kwa kulabu, wakamleta kwa mfalme wa Babeli, wakamtia ndani ya ngome, sauti yake isisikiwe juu ya milima ya Israeli. Mama yake alikuwa simba, alijilaza kati ya simba, akawalea watoto wake, akamteua mtoto mmoja kuwa simba, mwana simba, akajifunza kuwinda mawindo. Mataifa wakasikia habari zake, wakasema huyu lazima tumkamate. Kweli wakamkamata, wakampeleka Misri kwenye mateso. Alifundishwa neno, akalijua neno, na neno likakaa, akaishi katika neno, akamtumikia Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake. Mataifa wakasikia habari ya kuwa huyu anahubiri, huyu anaeneza injili ya Bwana, huyu analeta habari njema. Wakampia pepo la sigara, pepo la pombe, pepo la uasherati, pepo la masengenyo, pepo la wivu, wakamtia mji wa Misri. Mama yake akakaa akisubiri ya kuwa atarudi mwanaye, na tumaini lake tena likapotea.
Akamtoa mtoto mwingine tena, hakuchoka, kamfundisha neno maombolezo ya wakuu wa Israeli. Akamleta mwingine tena mtoto wake, akamfundisha naye neno vile vile, soma Biblia, jua kuwinda mawindo. Akawa anazunguka huko anasema habari za Yesu Kristo. Jamani, Yesu anaweza, jamani, Yesu anaokoa, jamani, Yesu anainua, jamani, Yesu ni mfalme, nani awezaye kama Yesu? Nani aliye mwanaume kama Yesu? Wakajipanga tena kwa mara nyingine, wakatafuta wavu, wakamnasa, wakampeleka kwa mkuu wa Babeli, kafungiwa kule kule, sauti yake asisikie tena juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ni ushindani mkubwa sana. Neno la Mungu ni vita, simama. Ni vita. Ukikaa legelege unapewa, unasubaazubaa unakula. Kwa hiyo muda wote ukae chonjo usiku na mchana. Lala kama vile wanavyolala wanyama. Yaani unalala unawinda kabisa hivi. Mwingine akiwa amelala, sio kwamba amelala, anatazama. Mpaka Mungu akupe usingizi ule wa kusema leo mwanangu, naomba upumzishe akili. Na utalala, unaweza ukalala hata siku mbili hujanyinyuka. Mungu akikupa usingizi wewe. Sio kwamba umekufa, amekupumzisha tu. Taki kusema na wewe. Ila anakulinda tu, anaona mwili huu ni dhaifu tu, nachoka. Na akili pia ili isome vizuri lazima ulale. Maana kuna akili zingine bwana zinaenda likizo. Subiria siku ya kurudi. Akili inaenda likizo. Subiria siku ya kurudi. Sasa akili ikiwa imeenda likizo, utamwona mtu matendo yake yanaenda sivyo mpaka zirudi akili. Maana yake anahitaji muda wa kulala pia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alimsubirisha mtoto wake yule wa kwanza, akaweka tumaini kwamba iko siku atakuja. Kwa nini sasa wamemkamata? Lakini siku zilivyoenda, siku zilivyoenda, tumaini lake likapotea. Akamtoa mwingine akamleta tena. Maombolezo juu ya wakuu wa Israeli. Tena waombolezeni wakuu wa Israeli. Mama yako alikuwa simba. Tunapowafundisha watoto wetu neno, wanakuwa simba. Alijilaza kati ya simba, yani alikuwa simba mke, alijilaza kati ya simba. Alikuwa mtu wa Mungu, aliishika kweli, akalala magotini pa Bwana, akaitwa mtoto wa simba. Simba huyu akadumu, na yeye akamlishisha mwanaye neno, na lile neno likawa moto. Yule mtoto akajifunza kuwinda mawindo, roho zilizopotea. Anawakamata, anawaleta. Wazinzi anawaleta, washerati anawaleta, waongo anawaleta, wazinzi wenye michanganyo, mavazi ya utupu anawaleta. Sasa mataifa wakajipanga, si kwa nini huyu anatuhubiri sisi utakatifu? Tufanye nini? Wakamnasa, kampeleka Misri kwenye ulevi, kwenye uasherati, kwenye mawigi, kwenye mikologo, nguo fupi, kucha za bandia, kope za bandia, makeup, sijui nini nini, makalio ya bandia, kaza wa kaza, wakamtukusia huko huko. Mama akasubiri, kaendelea kuomba, tumaini lake anasubiri siku ije. Wapi?
Subirisha tena, wapi? Subiri wapi? Subiri wapi? Kakata tamaa. Sema na iwe wamechukua. Akamleta mwingine, kamfundisha naye kati ya watoto wake, kamfundisha neno kushindana isiyokuwa ya kawaida, kupiga mapepo, kuharibu falme za giza, kufunga milango yote ya kuzimu, kuzamisha katikati ya bahari, kukamata malkia wa pwani, kuangusha ngome zote za wakuu wa giza, kulifunga anga na maajenti wake, kuwaporomosha chini waliojigeuza bundi, kuwabadilisha moto na kuwapiga upofu wanaokwenda kuharibu makanisa. Hapo ndipo wakajipanga tena kwa mara nyingine, wakamkamata. Ngoja tusome. Basi mamaye alipoona kwamba amemgoja na tumaini lake limepotea, akatoa mtoto mwingine katika watoto wake, akamfanya mwana simba, naye akaenda huku na huku kati ya simba, akawa mwana simba, akajifunza kuwinda mawindo, akala watu, akayajua majumba yao, akaiharibu miji yao, nchi ikawa ukiwa, navyo vitu vilivyoijaza kwa sababu ya mashimo kwa mungurumo wake. Ndipo mataifa wakajipanga juu yake pande zote toka nchi zote, wakaunda wavu wao juu yake, akanaswa katika lima lao. Wakamtia katika tundu kwa kulabu, wakamleta kwa mfalme wa Babeli, wakamtia ndani ya ngome. Sauti yake isisikiwe tena juu ya mlima ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni silaha, halitawafurahisha watu. Wakamfunga mle, sauti yake isisikiwe. Yawezekana alikuwa muombaji maskini, yawezekana alikuwa mhubiri maskini, yawezekana alikuwa mchungaji, amefungiwa tena. Kosa lake ni nini? Ni kutangaza habari za Yesu Kristo. Mama hakuchoka, alimsubiri, tumaini lake likapotea, akatoa mwingine tena. Mimi na wewe tunaweza tukawatoa watoto wetu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umetoa mtoto, unasikia kapigwa au kafa kule, unasikia walimkamata, yuko gerezani na hawezi kutoka. Sidhani kama chakula unaweza kukila. Kila akituma watu wanakamatwa. Mataifa wakajipanga kumuua, wakatandika nyavu zao wakamnasa. Nahisi walimpiga na kumpiga. Hebu ngoja nisome huo mstari wa kwanza. Tena waombolezeni wakuu wa Israeli, sema mama yako alikuwa nini? Simba mke alijilaza kati ya simba, alijilaza kati ya simba mama yako, akawalea watoto wake wakawa simba, akajifunza, akawafundisha kuwinda mawindo. Hubiri Injili, tunapohubiri tunawinda mawindo. Sauti ya simba aungurumaye nyikani. Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda Anaunguruma simba, simba wa Yuda, wa Yuda, ona anaunguruma, akiunguruma watu waokoka, akiunguruma watu waokoka, simba wa Yuda, wa Yuda, ona anaunguruma. Simba wa Yuda anaunguruma, wakawa wanaunguruma. Alipounguruma huku nchi zote zikabaki ukiwa kwa mashimo, yaani sauti yake ilikuwa inaunguruma ndani ya mashimo. Naye ni nani kama sio Yesu? Naye ni nani awezaye kutawala mpaka mataifa wakamchukia? Wanayemchukia hapa ni Yesu tu. Nenda ukashuhudie uone, utashangaa wewe nao unatuletea habari gani wewe? Unatuletea nini? Wanamshangaa Yesu aliye mwamba, Yesu aliye na nguvu, Yesu aliye na uweza. Fundisha mtoto wako neno, akawe simba mke, akajifunze kuwinda mawindo. Sauti yake ilikuwa kuu. Ndugu zangu, ukitaka uone kwamba Mungu anachukiwa, mwingine ashike bangi, wewe ushike Biblia. Huyo wa bangi atapendwa, wewe mwenye Biblia utachukiwa. Na shetani ukitaka kwenda kuhubiri anakuletea ndugu wa kukutembelea. Ukitaka kwenda kuifanya kazi ya Mungu, wageni wanakuja. Ukitaka kwenda kufanya kile, mara mtoto anaumwa. Maana yake anajua kuwa ukienda kufanya kazi ya Mungu utapata kitu kikubwa sana wewe. Hivyo nafungwa karama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda katika Bwana. Mungu wa mbinguni awalinde. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, wakapokea uzima na baraka watoto wako katika jina la Yesu. Nguvu na mapepo yashindwe kwa jina la Yesu, bali utukufu na baraka vikamiminike kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen.